Katika ziara hiyo ya Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia mambo ya afya Dkt. Wilson Mahera ya kutembelea hospitali ya wilaya Muheza inayojulikana kwa jina la Samia Suluhu Hassan, amewasisitiza wauguzi na madaktari kufanya kazi kwa kufuata miongozo na maadili ya kazi yao.
Yale mambo ni mambo ya kulani kabisa. Hatutegemei vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anapokuja kupata huduma lazima apate huduma ambayo ni nzuri. Wale ambao wataendelea kukiuka maadili hatutasita kuwachukulia hatua, na kama mtakavyoona itakapobainika wale waliofanya mambo yale kule Kabuku, mtaona kabisa watanyang'anywa mpaka na leseni kama wataonekana walifanya uzembe. Tunaelewa kwamba mnafanya kazi kwenye mazingira magumu, lakini isiwe warrant. Mtu amekuja na anapokuwa amekimbilia kwako, hasa anapotaka kuwa anajifungua, maana yake wewe ndiye life savior wake.
Hospitali hiyo ya Samia Suluhu Hassan inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa majengo, ambapo Naibu Katibu Mkuu ameiagiza Halmashauri ya Wilaya Muheza kushughulikia baadhi ya changamoto hizo.
Jengo la huduma za dharura kwenye mabano EMD, jengo la huduma za macho, jengo la huduma za meno pamoja na jengo la wagonjwa mahututi kwenye mabano ICU.
Baadhi ya maagizo hayo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kukamilisha majengo, lakini pia tunaongeza vifaa tiba katika yale majengo ambayo vifaa tiba havijapatikana, lakini pia kuhakikisha kwamba watumishi wanatimiza wajibu wao, kuhakikisha kwamba wanatoa huduma stahiki.
Mariam Shedafa, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.